Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo. Hii ni meza ya magazeti ya Manara TV ambayo inakufikia wewe popote pale ulipo kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapa niko na David Felician.
Naam, naam.
Naam kabisa, niko na mtaalamu Abdul Mkeyenge Mkunga, huyu mtaalamu wa habari za mikakati na michezo, lakini bila kusahau Kigoli Besa Mswaga. Ni Besa, ni Besa.
Betha.
Betha Mswaga.
Kiswahili Swahili, Kiswahili Swahili unaweza kusema Betha, lakini Kizungu
Bwana ni Besa.
Kizungu Betha.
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 Na hiyo Kigoli
Mkunga huyo.
Mrimbwende huyu wa Manara TV. Bwana David Felician, nimesikia maneno yanazungumza kwamba mwanaume ni uongo, mwanamke ni makeup.
Makeup, yani kwa maana
Haya bana, tutayazungumza mwishoni pale tutakapokuwa tunafika tamati mwa meza ya magazeti. Mtazamaji, siku hii ya leo miongoni mwa magazeti tulionayo ni gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, na gazeti Sport Extra.
la Sport Extra.
Haya yote tutayapitia katika kurasa za mbele na zile za nyuma kwenye meza ya magazeti. Moja kwa moja nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania, habari kuu kwa leo ni Mbowe na Lissu, misimamo tofauti. Katika nukuu hapa ni natambua kuna watu wanasema viongozi wa Chadema tuna kutokuelewana. Hiyo ni kawaida, kwani hata vikombe vikiwa kabatini lazima vigombane. Ndivyo ilivyo hata sehemu yenye watu wengi hapakosi migogoro, lakini niwahakikishie tunaendelea na maridhiano. Naelewa, ili kuhakikisha Watanzania wanapatiwa katiba mpya. Huyu ni Freeman Mbowe. Kwa upande wake Lissu, yeye anasema yale yote yanayohitaji mabadiliko ya sera, sheria na katiba hayajatekelezwa hata moja, kwenye mabano, kwenye maridhiano, hata ambayo hayahitaji mabadiliko yoyote kisheria au kisera, kama vile kuwaondoa COVID-19. COVID-19 bungeni, wabunge 19, mheshimiwa 19 ndo wanaitwa wabunge wa COVID-19 hawa.
Wabunge. Okay.
Anasema kwamba ameshindwa au kukataa kufanya hivyo. Huyu ni nani? Ni Tundu Lissu. Na
Lakini ngoja niseme kitu. Of course namuelewa Mheshimiwa Mbowe hata Mheshimiwa Lissu. Lakini mimi nasema kwa tulikotoka, tulipo na tunapokwenda, angalau kuna mwanga fulani hivi ambao upo, kwa sababu tunaona mama Mbowe avuka gerezani alikutana naye siku ile ile. Unaona kama kuna mawasiliano ambayo ni mazuri ya serikali kuu dhidi ya viongozi wa chama cha wapinzani.
Wapinzani.
Tukiongea ukweli haikuwaga hivyo, hata kama ilikuwa hivyo huko nyuma, lakini ni kwa mbali.
Sasa hapa kunaonekana kuna maridhiano.
Si ndio tunasema yani kwa sababu tazama leo hii Lissu anaongea maneno yake wa Tanzania hapa hapa. Lakini Lissu angeweza kuongea maneno yake akiwa hayupo ndani ya nchi. Kwa hiyo unaona kabisa tuna of course issue ya katiba ni swala ambalo mtambuka na linajadiliwa.
Lissu analalamika, anasema haijatekelezwa hata moja.
Ndio nasemaje Victor?
Wabunge wa Uviko bado wako bungeni.
Bado kuna mkanganyiko yani.
Tunapokwenda mimi naamini mpaka kufikia ba 2025 kuna hatua zitakuwa zimeshapigwa. Yaani haiwezi kuwa hivi kwa sababu ujue uko nyuma, ujue ilikuwa ni vagranti. Huyu hawezi kuongea na yule, yule hawezi kuongea na, lakini leo tazama watu wanaenda wanatembeleana, changamoto gani umekutana nayo? Kwa sababu ujue kama unakumbuka hata mama ambaye alikuwa makamu nyakati zile alienda hata kwa Lissu hospitali, unaendeleaje na nini? Sio umeelewa? Kwa hiyo kuna mlango wa maridhiano unaenda kufunguliwa. Mimi naamini iko kitu.
Lakini hao wote si chama kimoja.
Hawa wote chama kimoja.
Nani?
Chama kimoja wote.
Huyu Freeman Mbowe ni mwenyekiti,
Inaonekana kama kuna mgogoro kidogo wa
Kuna
alafu huyu
nani kwa nani
mkanganyiko hapo.
ni naibu wake. Yaani naibu na mwenyekiti hawaelewani. Kuna vuta
hawaelewani hapo,
Nikuvute.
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 Yeah.
Ushanielewa? Na Tundu anachotaka wale wabunge 19 wale wa Uviko
Ehe.
Watolewe.
ambao chama hakijaridhia kuwapeleka pale.
Ndio.
Unajua Uchaguzi uliopita, msimu uliopita walisusia bwana, mimi Chadema walisema sisi bwana hatuelewi.
Ndio.
Ushanielewa? Lakini kuna wabunge 19 kutoka Chadema wako mle hawakukubaliana nao, wakaingia bungeni. Ndio Tundu alisema katika maridhiano yake watolewe.
Tundu Lissu. Katika moja ya maridhiano wale watoke kina Halima.
Mkunga watoke. Sasa bado wapo. Hiko ndo kinachompa stress.
Kwa hapo lazima mkanganyiko uwepo.
Wakina Esther Bulaya.
Esther Bulaya.
Habari nyingine?
Habari nyingine ni kizungumkuti, lifti ikiporomoka da na utata watanda. Undani wa taarifa hii ni ukurasa wa pili, lakini hapa kuna habari picha inasema kwamba mkazi wa jiji la Dar es Salaam akipita jirani na utepe uliowekwa kwenye lango la lifti iliyopo katika jengo la Millennium Tower, tawa ya pili ile ndefu zaidi, iliyoporomoka na kujeruhi watu 7 waliokuwa ndani yake jijini hapa jana.
Victor, mimi nilifuatilia hiyo habari, wanasema kwamba hiyo lift ilikuwa katika majaribio.
Majaribio na watu.
Sasa maswali yangu ambayo yalikuja, lift inakuwaje kwenye majaribio alafu ibebe watu wengi?
Alafu watu wako wengi. Nasikia walikuwa watu zaidi ya 10.
Walikuwa wana uhakika gani?
Inafikirisha.
Waliuthibitisha vipi wakapandisha watu wengi katika majaribio?
Inafikirisha. Inafikirisha.
Sasa Kigoli, hebu turudi kwako. Watu walikuwa zaidi ya 10.
Ndio.
Nasikia 7 wajeruhiwa. Au wengine watatu vipi?
Hao ndo manusura.
Taarifa bado yani zaidi ya 10.
Zaidi walikuwa zaidi ya 10, sio watatu.
Kwa hiyo inasadikika kwamba lift ilikuwa
Au imejaa.
imejaa, uzito umepitiliza, ndio maana ikaanguka.
Lakini pia ilikuwa majaribio, ilikuwa kwenye majaribio
Sasa swali ni majaribio, wanaingiaje watu zaidi ya 10?
zaidi ya 10. Eti mpunga hapo.
Kwa sababu
Na watu na
Hiyo jaribio gani?
majaribio yanaweza kuleta mtu mmoja.
wahusika wanaruhusu vipi hicho kitu?
Tena majaribio yenyewe anatakiwa aingie fundi.
Alafu wanataka wao wenyewe mafundi.
Alafu mimi nachoshangaa
Na taarifa zingine zinasema kwamba kuna lifti kushuka kwenye ile korido. Unajua lifti zina korido yake. Ile ile imechomoka. Yaani
Imetoka nje?
Imetoka nje ile.
imechomoka.
Mimi si nimeona, yani ukiangalia ile gorofa hapa kwenye hii habari picha, unaona kabisa hapa gorofa limetoboka, yani hapa unaona uwazi kabisa. Sasa kitu ambacho mimi najiuliza, yani kulikuwa hamna watu ambao wanaangalia huu utaratibu, yani wanaruhusu vipi kutokea kwa hicho kitu?
Imetoka nje.
Na hao waliokuwa kwenye hayo majaribio walihusishwa kwamba oya mnaingia kwenye majaribio.
Mnaingia Kwa nini kusiwepo na usimamizi yani?
Ndio. Sawa. Habari nyingine, gazeti nyingine.
Gazeti Mwananchi linamaliza na habari nyingi hapa ambazo kwa siku ya leo Mwananchi imetaradidi habari nyingi ambazo utakutana nazo katika ukurasa wake wa mbele, na taarifa ni moto moto ikiwemo vionjo vya habari katika kitaifa, ambacho hiki kionjo kinasema udhibiti taka za kielektroniki ni janga nchini. Taka gani hizo? Hapa naona ni luninga hizi zimejipanga hapa, na undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 8. Mimi niweke kando gazeti Mwananchi Tanzania, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kama unavyoliona hapa kwa siku ya leo, lenyewe lina vionjo vichache tu na habari chache, ikiwemo habari kuu hapa ni Mongella asema katiba izingatie usasa, ataka itazamwe kwa jicho pana, ahadharisha mihemko kuijadili. Ahadharisha, ametoa tahadhari
Tahadhari.
Unaona sasa kwamba hapa umeona watu wanavyoanza kuhubiri kuhusu issue ya katiba.
mihemko ile ambayo
Ndio maana akasema kuna nyakati hayuko ambaye alikuwa anataka kuzungumza tena inaitwa katiba, hayupo mtu. Lakini leo hii mtu anahojiwa anakuwa huru.
Anakuwa huru na chombo cha habari.
Jamani, ya katiba izingatie usasa kwa tulikotoka, labda kuna vitu hivi ambavyo havikuwa sawa, tuingize vitu hivi. Of course pia amesema ametahadharisha. Kwa unaona kabisa tulikotoka, tulipo na tunapokwenda, yani kuna kamwanga mbele kapo, lakini kwa tulikotoka ilikuwa mbele kiza.
Ni kweli.
Yani kuna vitu huwezi kuvioji. Ukioji labda unaweza ukaoji ukiwa na mkeo chumbani. Bwana mke wangu bwana kuna jambo hili.
Unazungumzia uhuru wa habari au uhuru wa
Sijui maana uhuru, yani uhuru wa kuzungumza
Uhuru wa kuhoji.
Kuzungumza.
kila kitu. Lakini tazama leo wakina Mongella, unajua
Katika vionjo vya habari kwenye gazeti Habari Leo leo ni sababu ajali ya lifti kujeruhi 7 zatajwa. Kionjo kingine ni serikali yaeleza bunge changamoto mipakani, ambao undani wake ni ukurasa wa 3, na kionjo kingine ni kijana kortini wizi wa milioni 312 za Vodacom. Milioni 312 za Vodacom.
Swala la mitandao limekuwa zito sana.
Anaibaje sasa hela kama hizo?
yuko mjini hapa hapo, yuko wapi?
Mkunga, huyu mkunga kuzidi mkunga.
Au kashakamatwa?
Yaani huyu ameibaje? Yaani namna ambavyo ameiba.
Kashakamatwa. Kashakamatwa.
Huyu yuko kortini.
Amekamatwa. Yuko kotini.
Sasa una 312 tena jamani.
Alafu unakamatwa.
Hii habari inasema mkazi wa Kigogo Fresh A mkoani Dar es Salaam, huyu ni Godson Musa mwenye umri wa miaka 28, yuko mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na shtaka la wizi wa takriban shilingi milioni 12,890,000 za kampuni ya simu ya Vodacom Tanzania. Godson amefikishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi na kusomewa mashtaka na wakili wa serikali Tumaini Maigu. Akisoma hati ya mashtaka mahakamani hapo jana, Maigu alidai kati ya Septemba mosi na Novemba 30 mwaka 2021 katika eneo la Kigogo Fresh A wilaya ya Ilala, Godson aliiba shilingi milioni 30, milioni 312,890,000 mali ya kampuni ya Vodacom. Alidai kuwa kitendo hicho ni kinyume cha sheria. Sasa hajaeleza aliibaje ibaje.
Mimi sijaelewa, yaani mimi sijaelewa.
Nilitaka kusikiliza hapo kwamba aliziba wapi benki, aliziba ofisini au aliziba kwenye simu.
Benki au mtandaoni? Yaani mimi mwenyewe ndo sijaelewa hicho kitu Victor.
Kuna system ambayo sasa hivi watu wana haki. Ya, watu wana haki nini za account.
Ah.
Wewe unaweza ukawa na kadi yako ya benki. Mtu awe na namba tu ya ile kadi. Kashaenda kupakua kibunda.
Wewe ukienda pale
Yaani mtu ana namba tu ya kadi, sio password. Namba tu ya kadi. Kibunda kashapakua.
Hawa vijana hawa
IT hizo.
twende gazeti lingine.
ni hatari. Kionjo cha habari hapa kinasema kwamba mabewa ya ghorofa ya Standard Gauge kuletwa mwezi ujao. Dubai inahamia Tanzania.
Tunasubiri.
Hii ni mama huyo, mama mama mama
Tunasubiri.
Mama, mama huyo.
mama huyo, mama mama huyo, mama mama huyo, mama huyo.
Ma.
Habari gazeti lingine.
Nipashe linasema mapya yaibuka, wakili aliyezua purukushani.
Rudia.
Wakili yule aliyeibua purukushani, mapya yaibuka.
Mshani. Wewe.
Namba ya uwakili aliyotumia yadaiwa si yake.
Siwae kuna kutana. Tupe.
Namba sio yake.
Ndio imetokea huko.
Sema.
Ndio imetokea huko.
Ilikuwaje?
Unaambiwa sakata la wakili Baraka Mkama aliyeshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuzuia mteja wake, tena hawa ni wateja wake kukamatwa, limechukua sura mpya baada ya mambo mengine kuibuka, ikiwamo namba ya uwakili anayodai kusoma jina, namba ya uwakili inayodai kusoma jina lingine. Hayo yalibainishwa jana wakati mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambayo wakili huyu alitajwa kupandishwa kizimbani. Wakili anasema hivi, wakili yuko kituo kikuu cha polisi anahojiwa, mambo mengine yameibuka. Namba anayodai yake ya uwakili namba 4, twende 4 6
4 6
6
9
9
9
9.
9.
9.
Ukiingiza katika mfumo na kujua uwakili inasoma jina la Nyando Elo na Shoni.
Lakini kwenye picha angalia, kwenye picha kama wanavutana wawili.
Ndio ile picha ya jana.
Ile ile.
Sasa ilikuwaje hadi mpaka natumia namba ya mtu mwingine? Eh? Huyu chakalamu huyu.
Pazito.
Huyu mimi
Hiyo pazito.
Huyu chakalamu.
nilitia mashaka. Yaani ukomando unatoa wapi wakili? Kigoli. Vuta nikuvute.
Vuta nikuvute.
Njoo hapa wewe, mwache huyu, mwache hawa. Na hisi huyu alikuwa anaona hapa
Huyu chakalamu bwana.
chakalamu.
Sawa.
Habari picha ni muonekano wa bandari ya Dar es Salaam inang'ara jamani.
Sawa.
Bandari yetu hii, Dubai yetu hii ya Tanzania. Kionjo cha habari kimoja kinasema sababu ya kuporomoka lifti, kujeruhi za tajwa. Mtazamaji, nimalize na kionjo hiki cha mwisho kinasema serikali yaomba siku 14 kumjibu mkulima aliyeshtaki mawaziri. Huyu serikali imeomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ipewe siku 4 kumjibu huyu mkulima. Mimi nimalize hapo na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii ni rushe naam, nikurushie hapo kijiti David Felician kwenye michezo na burudani.
Asante sana Mr. Tai Kigoli pamoja na Mkunga. Sasa tuangazie magazeti ya michezo na hapa tuna gazeti la Mwanasport, Sport Extra, lakini Kabla sijaanza na magazeti ya hayo ya michezo, ili gazeti la gwiji la habari, Habari Leo, hapa kuna habari kubwa kabisa. Anasema ukiangalia ni Mheshimiwa Rais ukiwa na viongozi wengine hapa. Anasema Samia apokea uwenyeji AFCON. Na jezi ya Taifa Stars hapa ikiwa imeshikiliwa ngapi?
Tunataka kuandaa mashindano.
Mheshimiwa.
Tunataka kuandaa mashindano na kama president unaona pembeni yake hapa kuna rais wa shirikisho la soka Tanzania,
Naibu waziri wa michezo.
mzee wetu Wallace Karia, kuna naibu na waziri wake mama
Mm.
Ndio.
yetu Pindi Chana na msaidizi wake.
Chana.
Wanajaribu kufanya hivyo vitu, tunataka huo uwenyeji hapa. Na kama kumfuata rais kwa sababu yeye ndo raia namba moja.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua mnapoenda pale mnaenda kuchukua baraka kwa sababu kuna purukushani hapo. Lakini purukushani sio purukushani kama ya huyo zao nani ya Baraka.
Baraka.
Kwa sababu kuna baadhi ya nchi na zenyewe pia zinaomba uwenyeji. Unajua, kwa hiyo ni kwenda kuchukua baraka na sisi kutamani kuna siku tuwe wenyeji wa mataifa Afrika, kwa sababu of course tuliwahi kuandaa ya vijana ile kina Kevin John, lakini kutokea pale hatujaandaa tena.
Ya vijana. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunataka ile ya yenyewe kabisa ambayo tutamuona Mohamed Salah hapa, tutamuona kina Sadio Mane, tutaona kina Drogba labda akija kama mtu ambaye atakuwepo VVIP pale.
Mm.
Kwa hiyo tunataka AFCON yenyewe kabisa.
Na tunaamini kwa mama litawezekana.
Na inawezekana.
Linawezekana. Mm.
Sawa, kwa kwanza
Kwa sababu hata uweza ukitazama sasa hivi katika nchi football sasa hivi imekuwa ina kipaumbele. Nadhani unaona mama sijui anatoa pesa kina Chalamila
Chalamila.
Mama ameamua
kule, sio, umeelewa?
Mm. Konko.
kuwa front kwenye michezo.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa sasa hivi mama hata akiambiwa kitu kuhusu football hawezi kushtuka eti hey, kitu unajua.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi ninaona kitu kizuri.
Sawa. Sawa. Habari kwenye gazeti la Mwanaspoti anasema mtaani maplo Simba Yanga kama Ulaya.
Hiyo kweli.
Huku Chama, huku kuna Azizi Stefan Aziz Ki, unaangalia namna ambavyo wanamiliki mali, yani maplo ni kama Ulaya, magari ya kifahari,
Ah,
Huo ni ukweli. Ni ukweli.
kuna Fiston Mayele pale, Sadio
Yaani
kuna Aucho.
Kanouté, Aucho.
sikudanganyi David, miongoni mwa watu ambao tuseme wana enjoy maisha. Na unadhani kwa nini umeona hiyo story? Ndio maana ukuta wengi wao labda akitoka akienda nje,
Ndio.
Mm.
yani mazingira anayokutana nayo, the way watu wanavyowatreat, bwana ngoja nirudi Tanzania tu.
Mm.
Mtazame Morrison.
Ndio.
Morrison sio kama amezaliwa hapa. Lakini mtazame Morrison amejichanganya, sasa hivi anajua Kiswahili.
Anajua Kiswahili.
Yaani ana enjoy maisha Tanzania.
Ni kweli.
Yaani anaishi ile maisha kimtaa mtaa yale.
Ama mtazame Okwi
Mm.
Manuel.
anazunguka lakini anarudi.
Anarudi.
Mtazame kina Niyonzima, bosi, hawa wachezaji wa kimataifa kija hapo wanaishi kama
Ni kweli.
Wana enjoy.
wafalme.
Na ndio maana nasema
Tena wakiwa wanafanya vizuri. Wewe unafikiri kama wewe mtazame mtu kama Mayele
Sawa. Fiston.
ama yule Inonga ama huyo Chama,
Hapo kwenye Mayele Mkunga, jana nimepita kwenye mtandao wa kijamii nimekuta Kigoli, picha za Kigoli zinasambaa.
Mm. Mm.
The real Betha kwenye ukurasa wake, picha za Kigoli yuko na Mayele ambaye sasa hivi mnasema anakula maisha.
Mhm. Mimi huyo sasa. Mm. Mm.
Kwenye kumbatio zito.
Tabasamu jana. Kigoli kuna nini?
Tuendelee David Godson.
Anasema waishi kishua washindana kwa mandinga makali.
Mm.
Ndio hiyo habari hiyo ambayo kwamba wanaishi kishua.
Ndio hiyo hiyo habari ya wachezaji.
Lakini anasema Simba yang'oa winga Rwanda, wawili wapya wako da. Hivi Simba sasa hivi inaweza kwenda Rwanda hapa kwa namna ambavyo soka letu lilivyo, na tunahitaji makombe hapa ya Afrika.
kinachotakiwa sio unamsajili mchezaji kutoka wapi. Hicho sio kinachotakiwa. Unamsajili mchezaji ambaye anakuja anakuletea quality gani.
Mm.
Simba wamsajili Ismail Sawadogo. Ismail Sawadogo ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoka kwenye taifa kubwa kimpira Afrika Magharibi. Tazama anachokiofa. Simba imemsajili tuseme star wao katika timu Clatous Chota Chama.
Ndio.
Kwao ni hapo tu Zambia. Kwa hiyo hatuangalii nini nani analetwa. Tunatazama nini anakuja ukileta au unakutoka wapi. Kwa sababu unaweza kumsajili mchezaji kutoka taifa kubwa, sio kwa Sako, taifa lake ndio mbingwa kila kitu sasa hivi Afrika.
Mabingwa wa beach soccer, mabingwa under 17, mabingwa under 20, mabingwa wa nini mataifa Afrika ambao ni senior. Yeye mwenyewe
Ameshinda tuzo ya goli bora.
Tuzo goli bora anaweza kashinda mtu yoyote. Hadi kina Jirudi wanashinda. Hata wanaweza kushinda si goli bora. Lakini contribution yako ndani ya timu Sako, si ndo katoka Senegali?
Performance yake ya kawaida sana.
Lakini mimi ningeshauri kitu hapo. Unajua Simba msimu huu wajaribu kuleta mabadiliko katika usajili. Kuna wachezaji wako Simba, lakini ukiangalia namna ambavyo wana perform ni bure kabisa. Naweza nikasema hivyo. Kwa sababu kuna mchezaji yuko Simba naweza yani nitamhifadhi kwa jina. Ukiangalia tathmini zake, takwimu zake alipotoka. Of course katoka kwenye timu kubwa, lakini hajakaa hata mwaka mmoja hajamaliza. Kaondoka kaenda timu nyingine. Kwa mimi naona Simba sasa, yani safari hii wajaribu kufanya usajili mzuri.
Hapo hapo wanasema watakaopewa tiketi za bure watajwa. Ili kushuhudia ile fainali ya watakaopewa tiketi za bure
Wakina nani hao?
Hapo je, kuna vitu viwili.
watatajwa.
Hujafafanua. Kuna tiketi za bure za kwenda kucheza mechi ya Yanga dhidi ya USM Alger.
Mechi ya Yanga ya fainali USM Alger.
Sikiliza hapa.
Ndo hiyo.
Hujaelewa.
Na kuna
Na kuna tiketi za bure pia za kutoka hapa za ndege kwenda.
kwenda Algeria.
Nafikiri hiyo inamaanisha ya ndege hii. Hii itakuwa ya ndege hii.
Ya ndege hiyo.
Sawa, habari nyingine nasema Nabi atoa angalizo kambini. Gazeti la Mwanaspoti. Nafikiri bado ile kimuemue kipo.
Na
Ni kweli, ni kweli.
Na hii ni tahadhari, na mimi nimependa habari yake kwa sababu Mkenge namna ambavyo ukiangalia wanachama, mashabiki, viongozi ni kama wamerelax sana hivi.
mimi nafikiri ni tahadhari hapo, katoa tahadhari.
Wanaonekana
Wamerelax.
Asa sio kurelax.
kama ni mechi nyepesi.
Shauku imekuwa kubwa. Shauku imekuwa kubwa kiasi ambacho tunaweza kwenda kupigwa na kitu kizito ambapo yani tu nini kimetokea.
Watu wana hamu ya kusubiri mchezo.
Lakini kama Mtanzania sitamani itokee, lakini shauku imekuwa ni kubwa. Ndio maana ukuta leo labda utamsikia Albert Chalamila anaongea hivi, kesho utamsikia labda kiongozi mwingine anaongea hivi. Yote ni kwa ajili ya kuhanikiza kwa ajili ya kwenda kwenye huo mchezo.
Huo mchezo.
Sawa, habari nyingine anasema Singida yaipora Singida yaipora Simba beki. Hii ni kando gazeti la Mwanaspoti, nafikiri kuna beki ambaye anaelekea huko mitaa ya Msimbazi. Kamati ya gazeti la Sport Extra sema Saka aoga noti Arsenal.
Arsenal bwana wakaushe.
Wasikilizie tu. Jambo lishakwisha.
Sasa wanamtaka nani Arsenal? Hiyo sio habari ya kushtua kwa sababu ujue asikudanganye mtu David. Arsenal kitendo cha kukosa ubingwa. Yaani sijui kimewafanyaje mashabiki wake. Unajua? Kiasi ambacho leo hii hata kusema bwana kuna taarifa unaitoa. Yaani haitoshi, inadema yani. Kwa sababu
Inatoka.
Haina uzito.
taarifa ya Saka ujue kusaini mkataba mpya ni miongoni mwa taarifa nzuri na kubwa kwa mashabiki wa Arsenal. Lakini nani tena ambaye anataka kusikia?
Ni kama mashabiki wa Simba sasa hivi.
Yanga mashabiki wa Arsenal kama ni wameamua kutupa shuka. Yaani wametupa shuka, hawataki hata kufuatia timu yao tena.
No, yani kwa sababu walikuwa na asilimia 95 ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. 95 David.
Basi sawa. Wakijiandaa kucheza fainali CAF, kocha wa Arabu aipa Yanga kombe.
Wakijiandaa kucheza finali ya kafu,
Kocha wa Arabu ameshaipa Yanga kombe.
kocha huyo kocha huyo timu gani?
Chukueni hilo hapo.
Sijajua kocha wapi huyu, lakini ashaipa Yanga kombe.
Unaweza kuona kocha labda Twalibu Hilali. Kwa sababu Twalibu Hilali anafundisha mpira Oman.
Lakini mkunga.
Au kama amezungumza kocha USM Alger ni mind game.
Sasa nafikiri yule huyu anasema hofu ya tanda kambini USM Alger.
Kikawaida tu, yani ambacho wanachokipitia Yanga kwenye kempu yao ndicho wanachokipitia
Ndio maana ameamua kuwapa kombe mapema.
Pitia USM Alger.
USM Alger. David asikwambie mtu, finali ni finali. Yani una guarantee ya msimu ujao unaweza kuingia tena. Ujue tofauti ya ligi na finali ni moja.
Utaki kusikiza neno lolote sasa hivi. Ndio.
Ligi ni kusanga tu karata zenu. Ambao sindani pandani hapa wanakuja bwana hapa tuwafunge Azam, tuwafunge Simba, tuwafunge Yanga, sisi kwa mabingwa. Hiyo ni ligi. Lakini haya mashindano wanaweza kudondoka Raja, andoka Al Ahly, andoka. Ndio maana ukuta hata Mayele mwenyewe anasema fainali yao ya mwisho ya mashindano haya walicheza 2018. Toka 2018, 19, 20, 21, 22, leo 23.
Miaka mingapi imepita? Ndio wanakuja tena kucheza finali ya pili.
Tena finali miaka minne mitano.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo unakuta muda ni mrefu.
Muda mrefu pia.
Kwa hiyo ndio unakuta yani kila mmoja yani ndio nafasi yake. Mungu, labda mimi sasa hivi nina miaka 35. Hii ndio nafasi yangu. Naomba tushinde ile kombe. Tukishinda ile kombe niwe na cha kuambia wanangu, bwana, mwaka msimu huu au msimu huu sisi tulishinda kombe hili. Unajua?
Sawa. Habari nyingine anasema Robertinho atembea na faili jipya la usajili.
Robertinho mimi namuona ana kitu.
Hapo kocha huyu kocha la mikwano.
No, ana mikwala, lakini ukitazama Simba wana hiyo misimu miwili hawajapata kombe msimu uliopita.
Sio sikii wanachama, sitaki shabiki wa Simba kuhusu usajili, lakini kocha yeye ndo anahamasisha masuala ya usajili.
Na Robertinho. Hii ni mara ya tatu binafsi namsikia.
Kwa sababu mwisho wa siku Yesu analaumiwa.
Amsikia tu anavyohangaika kocha huyu. Ndio.
Kwa hiyo kama yeye anaiba hizo lawama, anapaswa bwana, jamani mabosi, tulisajili huyu na huyu na huyu na huyu, tumeshindwa kudeliver. Tunapaswa kumleta huyu na huyu na huyu na huyu na huyu ambao mimi naamini tukimpata Victor, tukampata na Innocent Dembe, tukampata Vedastus, jambo litakwenda.
Itakwenda.
Kwa hiyo ndio maana anajaribu, unaweza kusema kila siku leo kaibuka na story mpya, mara kusema na story hii, kesho sema hivyo yani.
Sawa. Wengine nasema Lilepo atajwa Azam FC.
Makabi.
Mchezaji ambaye sasa hivi anajipiga pale Sudani.
Sudani.
Habari nyingine nasema Guardiola agoma kuondoka Man City. Bwana huyu kachoka.
Kanogewa.
Yeye bado yupo tu kwenda kupiga anaendelea kutoa vipigo.
Kanogewa tu. Na kinachofanya nogewe ni mataji.
Vipigo na makombe, vipigo na makombe.
Ni mataji. Kwa sababu kama yeye mwenyewe yuko pale kwa pazito. Muda mrefu tu akisharuka ukuta kafika upande wa pili anaondoka.
Kama tena kwa mwanaspoti anaonyesha kabisa hapa kwa picha kubwa kabisa.
Niacheni mimi niende.
Kipara huyu.
Tumalizane.
Sio Man City, yani sio Manchester United, sio Chelsea wala Arsenal. Hakuna ambaye anatamani huyu kocha aendelee kuwepo hapo.
Huyo mwamba, huyo mwamba, huyo mwamba.
Basi mimi nifikie tamati na gazeti la Sport Extra, niweke kando hapo nirudishe kijiti kwa Mr. Tai atufungie hapo.
Na mimi Mr. Tai naipokea barabara kabisa. Nilikuwa na wenzangu hapa, nilikuwa na Abdul Mkeyenge mkunga huyu ambaye ametupitisha kwenye uchambuzi mzito wa kimkakati kwenye michezo na burudani, bila kumsahau Kigoli the real Betha, Betha Mswaga, mrimbwende huyu wa Manara TV, bila kumsahau fundi mwenyewe
Naam.
David Felicia ni D7 mzee wa Zengwe,
David Felician.
Zengwe.
niseme ni hao.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.